Naam, karibu Mtanzania. Hii ni Mkombozi Digital na mimi naitwa Ateta Dylan. Niko na wachambuzi bora kabisa, niko nao hapa. Tunachambua mpira kwa kina, mechi ya Simba dhidi ya Pamba Jiji pale CCM Kirumba. Tuna mengi tunakuletea na wachambuzi wangu wana mengi ya kukujiri na kukuletea kiundani mambo yaliyotokea jana usiku kwenye kiwanja kile cha CCM Kirumba, ile vuta ni kuvute na mkuu wa mkoa wa pale Mwanza. Simba dhidi ya Pamba Jiji leo majira ya saa 10 pale. Fadlu Davids ni mmoja kati ya kocha bora kabisa kwenye kikosi cha Simba. Amekuja, tumeona mfumo wa Simba badilika. Je, unaona wachezaji ambao wametumika kwenye timu ya taifa dhidi ya Equatorial Guinea pamoja na mechi iliyopita, unaona wataingia kwenye mfumo wa Fadlu?
Naam, cha kwanza kabisa naweza nikasema kwamba ni moja kati ya mchezo ambao utaenda kutoa taswira kile ambacho kimeweza kufanyika, kwa sababu unaweza ukajaribu kuangalia ni kwamba kwa siku ya jana kuna zile vurumai ambazo zimeweza kutokea kati ya mkuu wa mkoa wa Mwanza pamoja na viongozi pamoja na wachezaji wa timu ya Simba mara baada ya sintofahamu ambayo imeweza kutokea pale. Kwa hiyo unaweza ukajaribu kuangalia kisaikolojia, kimchezo, unaweza kuona kwamba kuna mind game ambayo iliweza kufanyika, lakini ukijaribu kuangalia mkuu wa mkoa wa Mwanza jinsi ambavyo anaulizwa na majibu ambayo anajaribu kuyatoa, unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo kuna kitu ambacho kiko kati watu wengi wakijui. Lakini ukijaribu kuwasikiliza viongozi wa timu ya Simba kupitia meneja wa habari na mawasiliano ya timu ya Simba Ahmed Ali, jinsi ambavyo aliweza kuzungumza kwa siku ya jana, kile ambacho kiliweza kutokea, unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo kuna kitu ambacho kiko nyuma, lakini mashabiki pamoja na wanachama mbalimbali wa timu hizi zote mbili, nikimaanisha timu ya Simba pamoja na timu ya Pamba Jiji hawakielewi. Kwa hiyo cha kwanza inaonyesha kwamba mchezo utakuwa ni mgumu, kwa sababu kabla ya mchezo, kabla ya dakika 45 za kipindi cha kwanza, dakika 45 za kipindi cha pili, nyuma tushaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo mind game zimekuwa zikifanya kazi. Kwa hiyo iko ni kitu ambacho kinaashiria ni kwa jinsi gani ambavyo mchezo huu wa leo, jinsi ambavyo utateka attention za watu kwenda kutazama. Je, kile ambacho kiliweza kufanyika kwa siku moja kabla ya mechi na mechi yenyewe, je, ni nini ambacho kitaenda kutokea? Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza kusema kwamba ni mechi ngumu, lakini tukirudi kwa wachezaji sasa, kama ulivyosema kwamba kuna wachezaji kadhaa ambao wametumika kwenye national team.
Wametumika kwenye national team.
Ukijaribu kuangalia mchezo ambao ulichezeka pale nchini Congo, Taifa Stars dhidi ya Ethiopia. Ukijaribu kuangalia mechi ambayo tumeweza kucheza hapa nyumbani, Taifa Stars dhidi ya Guinea, unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo wachezaji karibia wanne wa kikosi cha timu ya Simba waliweza kutumika. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo waliweza kutumia energy kubwa kwenye ile michezo. Kwa hiyo kwa siku ya leo naweza nikasema kwamba wale wachezaji pia, kwa sababu ukijaribu kuangalia hawa ni wachezaji ambao wana takriban misimu 8-9 ambao wamekuwa wakicheza kwenye haya mashindano. Ukijaribu kumwangalia mchezaji kama Mohamed Hussein Tshabalala ni mmoja kati ya mchezaji ambaye anakuwa ana consistency kuanzia msimu wa kwanza ametua katika klabu ya timu ya Simba mpaka sasa, ile consistency anayo. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wachezaji ambaye ataenda kuonyesha uhai kwenye mechi ya leo, na naamini kwamba katika michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ni mmoja kati ya mchezaji ambaye ana uzoefu nao. Ukijaribu kuangalia pia Kapombe alikuwa anaingia toka, kuna muda kiwango chake kinapungua, kuna muda kinaongezeka, lakini kwa kile ambacho aliweza kuonyesha kwenye timu ya Tanzania Taifa Stars, uwezo ambao aliweza kuonyesha, jinsi ambavyo alikuwa anaenda mbele, anarudi nyuma, anapiga cross kwenye ile namba 2, jinsi ambavyo alikuwa anaicheza, mimi naamini kwamba kwa siku ya leo kwenye mechi ya leo dhidi ya Pamba kuna kitu ambacho anaweza kukiongoza. Kwa hiyo kocha Fadlu Davids naamini kwamba ataweza kuwapa nafasi, lakini pia kuna rotation ambayo amejaribu kuifanya, na naona kwamba kuna michezo kadhaa hapa amekuwa akishinda. Kwa hiyo naamini kwamba kuna mchezo mzuri ambao anaenda kuonyesha kwa siku ya leo.
Naam, mchezo mzuri ambao anaenda kuonyesha leo majira ya jioni ya saa 10 pale. Official Sam. Leonel Ateba unamuonaje leo akipewa nafasi?
Leo naona ataenda kuonyesha kile kitu ambacho anacho. Ukiangalia Simba kwa sasa hivi hawana la kupoteza. Simba hawana kitu chochote cha kupoteza. Ukiangalia Simba na Yanga ni timu ambazo zinapambania wote kupata ubingwa. So Simba so Yanga. Na ukiangalia Simba sasa hivi yupo nafasi ya kwanza, amemzidi mpinzani wake Yanga pointi 1 tu. Kwa hiyo Simba hana cha kupoteza. Yaani leo mechi ya leo ni ngumu, lakini Simba yani kwa mechi ambavyo unaiona jinsi ambavyo itakavyokuwa, Simba atatumia namna yote ile ili aweze kuhakikisha kushinda. Tunaona haya maafa, haya majanga ambayo yametokea huku nyuma kwenye masuala ya uwanja hayo, lakini Mechi inaonekana itakuwa ni ngumu, lakini Simba atapambana ili aweze kushinda, kwa sababu ukiangalia mpinzani wake Yanga amemzidi pointi 1. Ina maana kwamba mashabiki wa Yanga, kwa sababu mpira ni upinzani, mashabiki wa Yanga anaweza kumwombea Simba apoteze leo, lakini Simba naye hataki kupoteza kwa sababu ubingwa umeupoteza mara tatu mfululizo, msimu mitatu mfululizo. Kwa hiyo hii ndio chance yake Simba sasa hivi. Kwa sasa hivi Simba ndo ana chance ya kuweza kupata ubingwa. Ikiwa Simba atashinda leo, sasa hivi ana pointi 25. Ikiwa atashinda leo atakuwa na pointi ngapi? Atakuwa na pointi jumla ya 28. Kwa hiyo akipoteza atabaki na zile zile pointi 25. Yanga amezidiwa pointi 1 na Simba. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga, kwa sababu ni mchezo, wanaombea Simba iweze kupoteza leo. Lakini Simba naye hataki kupoteza, kwa sababu Simba akipoteza leo, Yanga akicheza mechi yote kama ikitokea ameshinda atakuwa na pointi ngapi? Atakuwa na pointi 27, ambayo atakuwa amemzidi nani Simba pointi 2 ikiwa Simba atapoteza leo. Lakini Simba ikiwa atashinda leo atakuwa na pointi jumla 28, atakuwa amemzidi nani Yanga pointi 4. Kwa hiyo Simba hawana cha kupoteza, wanahitaji kupata alama 3 ili waweze kushinda. Lakini pia wanakuambia ubingwa wanaohitaji, wamechoka unyonge, wanakuambia ubingwa wanaohitaji. Hata maneno ambayo Ahmed Ally amekuwa akiongea, anakuambia ubingwa tunahitaji. Hawa nani wa Yanga wamechukua ubingwa mara tatu mfululizo msimu mitatu, lakini sasa hivi tunauhitaji kwa namna yote.
Cha Simba leo dhidi ya Pamba Jiji pale uwanja wa CCM Kirumba. Simba tumeona wamekuwa bora sana sasa hivi kwenye nafasi ya kiungo. Tumeona fundi wa mpira Mavambo akitakata kabisa. Unamwona Mzamiru wa Tanza au Mavambo?
Naam, ukijaribu kuiangalia timu ya Simba kwa hivi karibuni imekuwa kwa kipindi cha nyuma kidogo imekuwa ikiteseka kwenye eneo la pili la kiwanja, nikimaanisha eneo la midfield, lakini kwa hivi karibuni unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo timu ya Simba imefanya maboresho kwenye hilo eneo. Kwa hiyo tukijaribu kuangalia kwenye eneo hilo la pili la kiwanja, inakusukuma kuweza kuangalia maeneo mengine ya kiwanja ambayo yanazunguka eneo la pili la kiwanja, nikimaanisha eneo la tatu la kiwanja ambao ndio final third kwenye eneo la ushambuliaji, lakini pia eneo la kwanza la kiwanja ikimaanisha eneo la ulinzi. Na ukijaribu kuangalia maeneo haya yote mawili ambayo yanaizunguka eneo la pili la kiwanja, ni maeneo ambayo ukijaribu kuangalia kwa timu ya Simba kwa sasa kuna wachezaji ambao wenye viwango vikubwa, lakini pia ni wachezaji ambao wanajua ni kwa jinsi gani ambavyo wacheze ili timu iweze kupata matokeo. Kwenye eneo la kwanza la kiwanja unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo kwenye namba 4 na namba 5 kuna Hamza pamoja na Fondo. Ni moja kati ya wachezaji ambao wamepata chemistry nzuri mara baada ya ufunguzi wa ligi kuu soka Tanzania bara, na unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo ile relationship yao jinsi ambavyo ilivyokuwa. Lakini kwenye eneo la tatu la kiwanja, nikimaanisha eneo la final third, eneo la ushambuliaji, unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo kwenye hilo eneo wakaona kwamba labda wachezaji hawa hawafiti kwenye ile eneo, wakaweza kuwauza na kuweza kuwaleta wachezaji wengine. Waliweza kumtoa Jean Baleke ambaye pia naye alikuwa anafanya vizuri. Lakini pia kwenye hilo eneo unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo hata mchezaji kama kuna wachezaji kadhaa ambao walikuwepo kwenye hilo eneo ambao walikuwa wanacheza, lakini pia mara baada ya uongozi wa timu ya Simba kuweza kuona kwamba labda tuna mahitaji mengi ya ile eneo, kwa sababu kuna kipindi Simba walikuwa hawapati mabao na walikuwa wanajiuliza shida ni nini. Kwa hiyo wakaja kujua kwamba kwenye ile eneo la tatu la kiwanja lina matatizo. Ndio maana unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo waliweza kufanya usajili kama wa Ateba, moja kati ya mchezaji ambaye kuingia na kuingia aliweza kupata bao kwenye mechi ya kirafiki. Kwa hiyo ni eneo ambalo Simba wamejaribu kulifanyia maboresho ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza wakapata matokeo. Kwa hiyo nikirudi kwenye swali lako kwenye eneo la pili la kiwanja, kumaanisha kwamba eneo la midfield ambalo linazungukwa na haya maeneo mawili, nikimaanisha eneo la tatu na eneo la kwanza la kiwanja, naweza nikasema kwamba ile eneo kidogo Simba sasa hivi wamejitahidi, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwenye ile eneo yupo Debora, kwenye ile eneo yupo Hawa anacheza kwenye ile eneo yupo, kuna mchezaji ulimtaja hapa nani, Mzamiru Yassin yupo kwenye ile eneo, na wote wamekuwa wakifanya vizuri kwenye ile eneo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba kwa mechi za hivi karibuni naweza nikasema kwamba Debora Mavambo ameonyesha kiwango kizuri kweli kweli ukilinganisha na nani, ukilinganisha na Mzamiru. Kwa hiyo kwa mimi naweza nikasema kwamba ili kocha ajihakikishie kwamba kuna kitu ambacho anataka kwenda kufanya kwa siku ya leo, Kwa mimi kwa upande wangu naweza kusema kwamba kocha ataamua kuanza na Debora Fernandes.
Kocha ataamua aanze na Debora Mavambo. Mimi naitwa Ateta Dylan. Niko na wachambuzi wangu bora kabisa. Tumekupa kile ambacho kinastahili. Ngoja nikwambie kitu kimoja. 2014, moja kati ya mechi bora kabisa ya kombe la dunia, midfielder Mario Götze alishinda goli ambalo hadi leo Ujerumani wana alama ya kombe la dunia, lakini leo hii ukimtaja sidhani kama unampata kwenye ligi kuu ya Ujerumani. Asante.